Yeah, kwanza kitu cha kwanza mimi ni mtu wa principle. Mimi huwa sikurupuki na huwa sifanyi kazi kwa kufuata opportunities. Mimi nafanya kazi kwa kuangalia taifa langu, kwa sababu mimi tayari ni baba, nina watoto. Kwa hiyo ina maana nina wajukuu watakaokuja kwenye taifa hili. Nina wajibu wa kufanya kwa ajili ya taifa langu. Na wito wa Mbowe niliusikia, ni wito mzuri na hakuna mtu anayechukia kukaribishwa. Hakuna mtu anayechukia kukaribishwa, mtu mwenye akili timamu. Kwa sababu kukaribisha ni hatua ya upendo, hatua ya kuappreciate na ya kuona kwamba labda kuna nafasi ambayo unaweza ukaongeza thamani ukijumuika nao katika sura ya kuwa katika chama. Kwa hiyo wito ule niliusikia, nilifurahi kusikia ule wito, lakini msimamo wangu bado sijafanya maamuzi kwa sasa kwamba nitakwenda kwenye vyama au nitakwenda, kwa sababu nilisema nimejisuspend kuwa mwanachama wa NCCR kwa sababu kile chama changu ni kikaragosi cha serikali mpaka dakika hii, na mimi siwezi kufanya kazi na watu ambao najua kabisa wanawatania Watanzania, sio wapinzani wa kweli. Chama changu kimetekwa kinyume cha katiba, wamepachikwa viongozi na serikali ambao hawajawekwa na wanachama. Mpaka leo hii wanachama hawajui chochote. Kwa hiyo kimsingi niko pembeni, siko NCCR. NCCR ina katiba yake, ina chama chake, ina chama, ni chama kina katiba yake, kina wajumbe wake. Wale wote walioitwa wajumbe wa mkutano mkuu waliotumika kuondoa viongozi halali ni watu waliokusanywa na serikali. Na ili ujue ni serikali, for the first time chama cha upinzani kilikataa kutii amri ya zuio ya mahakama. Kwa hiyo ukimuona tembo juu ya mti jua kapandishwa huyo, muda wote atadondoka. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba nilichokiona kwenye kile chama changu, ule uongozi uliopachikwa sio uongozi sahihi, sio uongozi wa wanachama. Na cha ajabu mpaka leo hii hawajawahi kufanya mkutano wowote katika eneo lolote la nchi. Mpaka leo hii hawajawahi kuitisha mkutano wa wanachama kuvalidate au kuitisha uchaguzi. Ni watu wamejipachika tu. Kwa hiyo it's a shame. Kwa hiyo mimi kwa mtu ninayejitambua kujifungamanisha na viongozi wa namna ile, it's just like kujidhalilisha mwenyewe. Kwa hiyo mimi nimejisuspend, siko popote. Lakini kingine nilichokuwa nikizungumza ni kwamba kuhusu hawa wanao kuhusu hili ombi sasa la kwenda Chadema ni kwamba mimi bado sijafanya maamuzi, ila mimi ni mwanasiasa. Natafakari ili nione kama nina sababu, kwa sababu unaweza ukaalikwa karibu mezani, lakini unajiuliza, je, una haja ya kula? Unahitaji kula? Kwa sababu hautakubali tu wakati labda uhitaji kula kwa wakati huo. Kwa hiyo kuna vitu vya kuangalia, kwa sababu ili ushiriki siasa sio lazima uwe na chama, lakini ili ugombee lazima uwe na chama.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.